Alaika salallah, o Muhammad, rehma na amani juu yako. Alaika salallah, o Muhammad, unanihamasisha kila siku, na ahidi popote nitapokwenda, popote nitaposali, nitatuma salamu zako kwa maneno nasema Rasulullah, o Muhammad, peace and blessings on you every day. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Epic TV. Nikukaribisha katika kipindi chako pendwa, kipindi kizuri, si kingine bali ni burudani dawa. Kama unavyojua, ukiwa na msongo wa mawazo, ukiwa na stress, lazima uhitajie kitu kitachokufanya ukae sawa, au sio? Na Epic TV tumekuja na kipindi kizuri burudani dawa, ambapo unapata fursa ya kutambua nyimbo halali za Kiislamu ambazo ni anashid pamoja na kaswida. Na nikwambie tu siku hii ya leo nina ugeni mzito kweli kweli. Kwa hiyo stick around uweze kujua nitakuwa na nani siku hii ya leo. Mimi ni Lulu Ali, utakuwa na mimi na hii ni Epic TV. Karibu sana. Naam, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hii ni Epic TV na kipindi hewani ni burudani dawa. Nilikwambia nitakuwa na ugeni mzito. Kama mnavyoona mgeni wangu ndo huyo hapa. Karibu sana.
Asante, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kuanzia tu mtazamaji sasa hivi hakujua ni nani na unatokea wapi hasa.
Mimi kwa jina kamili naitwa Saidi Jumbe Ali, almaarufu watu wananitambua kama Muktari. Mimi naishi Mabibo lakini mzaliwa wa Zanzibar.
Shukran sana. Katika tasnia hii nzima ya uimbaji wa kaswida, uko katika upande gani hasa? Unaimba au unapiga pia na vyombo?
Mimi nipo katika pande zote mbili, mwimbaji nipo, pia katika upande wa ala za music nipo.
Masha Allah. Sasa hivi tumekuwa tunaona kwamba tasnia hii ya kaswida kutokana na uimbaji wake jinsi ulivyo, tukiangalia tumekuwa kama tofauti na zamani. Sasa sijajua kwamba ni inakuwaje, kwa sababu tukijaribu kuangalia kazi za baadhi ya waimbaji wa kaswida, style yake ambayo inakuwa inatumika. Tumezoea zamani kwa kanzu nyingi, vibarakashe vingi, mikongojo, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Nizungumziaje hili?
Unajua, kiufupi mambo yanakuwa yanabadilika zama na zama.
Yes.
Zile kaswida za zamani pia na za sasa ni tofauti, maana sasa hivi watu yaani wapo kisasa zaidi.
Ndio.
Yataka maana kutoka kaswida inabidi kila mtu aisikilize, awe yataka maana asiwe Muislamu, ila anaweza kusikiliza. Yaani cha msingi ujumbe tu wako jinsi ulivyo.
Maana unaweza ukaipata ukaisikiliza, alafu usipokuwa makini kusikiliza vizuri unaweza ukasema ni Bongo Flava. Mpaka umsikie atajwe pale Rasulullah Muhammad, sema oh, kumbe hii ni kaswida. Umeona? Kwa hiyo inahitaji mtu makini zaidi aisikilize, aichambue zaidi ajue kwamba hii ni kaswida.
Ndio. Hiko ni cha kweli unachosema.
Okay, na tukiangalia katika swala hilo hilo, umeona? Baadhi ya watu wanasema kwamba inakuwa kama inaharibu maadili ya kaswida. Hiyo unizungumziaje?
Hamna hicho kitu wanachosema si sahihi. Maana kwa sababu kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ule ujumbe wako unategemea unazungumzia kitu gani.
Ndio.
Kama uko na msifu Mtume au kama uko na msifu Allah, basi ile ni kaswida, si Bongo Flava.
Unahisi kwa staili kama hiyo walengwa wenu wanaweza wakapokea vizuri kazi mnazozifanya kwa staili kama hiyo? Maana kila mtu anakuwa na fikra zake, au sio?
Ni kweli, lakini inshallah watapokea tu, maana ndo mwanzo.
Sallallahu, sallallahu alayhi, sallallahu, sallallahu, sallallahu alayhi,
Sallallahu, sallallahu, sallallahu alayhi, sallallahu, sallallahu, sallallahu alayhi. Ewe Manani mwenyewe umetuambia tukithirishe Salia nabia sallallahu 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 alayhi sallallahu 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 alayhi sallallahu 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 alayhi sallallahu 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 alayhi.
Okay, Saidi tupigie tusikilize hicho nacho kinakuwaje. Karibu. Masha Allah. Na mpenzi mtazamaji wa Epic TV, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada ndani ya burudani dawa. Nilikuwa na Saidi Mukhtari kama ulivyoweza kumuona anapiga hud, anapiga pamoja na Nai, yes na Nai. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Lulu Ali. Mpaka kufikia hapa nikwambie bye bye.
I know unapita njia ngumu kutafuta maisha yako. I know umehangaika sana hujapata ukitakacho. Let you know njia uipitayo Allah ataisafisha. I know. Ewe mwanafunzi soma sana, ndoto zako zote zitatimia. Fanya biashara nawe pambana, ipo siku Allah atafungua. Ewe mwanafunzi soma sana, ndoto zako zote zitatimia. Fanya biashara nawe pambana, ipo siku Allah atafungua.